Kutokana na hali ya utapeli na wizi kuzidi kushika kasi katika kisiwa cha Unguja, wananchi sasa wapewa tahadhari na viongozi wao wa shehia. Ni matukio kadhaa ambayo tumeyashuhudia ya utapeli kwa njia mbalimbali, wengine wakitumia simu zao kuwapigia watu na kuwatapeli, lakini wengine wanatumia mbinu mbalimbali wanazozijua wao ili mradi tu apate kitu kutoka kwako. Kijana mmoja anayeishi katika shehia ya Taveta aliyejulikana kwa jina la Mohamed Idrisa Makame ni msomi ambapo ukimwangalia utasema huyu hawezi kutapeliwa kirahisi, lakini du, na yeye tayari ametendewa jambo hilo, tena sio mara moja.
Ni kweli nimeshawahi kutapeliwa mara mbili. Mara ya kwanza nilitapeliwa Dar es Salaam kama nilivyosema mwanzo kwamba kuna mzee alikuja ambaye yeye anazungumza lahaja ya Kizanzibari na akajitambulisha kwamba yeye anatoka Muyuni, kwa sababu Muyuni napafahamu Muyuni na lugha yao naifahamu. Akaambia wamekuja Dar kwa sababu ya ziara tu, kazi za kimajahazi, lakini anahitaji fedha nimpe angalau aende Bagamoyo kwa wenzake awawahi ili waje Zanzibar. Nikampa mkononi, kumpa haikufika saa moja akapiga simu, bwana we, ile fedha ulionipa nashukuru, lakini wale wenzangu tayari wameshatoka Dar kwenda Zanzibar, kwa hiyo naomba unipe pesa ya boti niwahi Zanzibar. Nikifika tu nyumbani mimi nitakutumia, nikifika Jitini nitakutumia kwa sababu naishi Jitini. Nikamtumia fedha ya boti kwa kama shilingi 35,000, 25. Siku ya kwanza jamaa kufika siku kanipigia simu, asante kweli nimefika Zanzibar na nashukuru kwa msaada wako. Lakini sasa hongera yako nataka na laptop nataka nikupe. Sawa, lakini hiyo laptop nipe nauli nije tena nikuletee laptop yako. Nikamwambia sawa, lakini kuna mtu nitamwambia aichukue. Akanipigia simu, basi sawa. Uko wapi? Nikamwambia nipo Jitini. Nikamtuma mtu mwenzangu ni mwanajeshi. Bwana kuna mtu ana laptop asema anataka kunipa lakini mwizi. Nikamwambia kabisa kwa sababu nishamjua tena mwisho. Kwa hiyo mfuate. Akampigia simu, uko wapi? Ah, niko Sateni, nenda zangu Bububu, nikirudi nitakufuata. Hiyo mpaka nikampigia simu, mwisho siku ya tano nipigia simu, niko chuoni nafanya mitihani. Nipo tayari Bagamoyo hapa. Na laptop ninayo nikuletee. Lakini nipe tumie pesa ya nauli nikuletee hapo chuoni. Nikamwambia bwana sasa mimi naenda kwenye mtihani, sina pesa ya nauli, kama hiyo laptop hutakuletea basi kaa nayo. Nikampigia simu tena simpate tena. Huyo wa kwanza. Wa pili ni hapa hapa Zanzibar. Siku hiyo tuko Magirisa hapa, tuna hospitali tunasafisha, kufanya usafi baraza la vijana. Nikapigiwa simu na sauti ya baba yangu mimi ambaye namfahamu. Baba yangu sasa ni mume wa mama yangu. Sauti ndiyo. Lakini ile namba kwenye simu yangu ilikuja ni jina la mwanafunzi wangu. Nikasema huyu mwanafunzi, hii namba mbona ya huyu na hii sauti ya mzee. Wakati ule sikufikiria sana nani anipigia simu. Kwa sababu nilikuwa na mtindo kwamba naweza jina la huyu nikamsave huyu. Kwa hiyo haikuingia akilini. Sasa akaniambia bwana nina shida huku, kwa nataka 100,000, ikifika Jumatano nitakurejeshea. Sasa niko njiani, bwana muhimu sana. Nikamuuliza kwani wewe nani? Kwani mimi ndo hunijui mimi baba yako nani fulani, akanitajia. Sasa nikamchallenge bwana basi hebu nipe namba yako. Mimi sina namba ya Tigo, lakini ngoja niende kwa jirani nikamwambie akupe namba ya Tigo, anipe namba ya Tigo nikutumie. Na kweli akafanya vile vile, kwa sababu ningejua angenipa yake ningejua kwamba huyu muongo sio yeye. Kwa hiyo akaenda zake kwa jirani alivyosema mwenyewe. Kwenda kwa jirani kanitumia namba ya Tigo. Sasa nipo njiani naenda kumtumia zile fedha Taveta. Akanipigia simu ajikaze kwa sababu ndo na shida sana, lakini alitaka 200,000. Nikamwambia mimi sina 200,000, lakini wakati huo ndani nilikuwa na 400,000 kweli. Sina 200,000 na 100,000. Sawa, nikaenda barabarani nikamtumia. Sasa nishatuma, nampigia simu mtu kwenye namba yake nyingine haipatikani. Huyo mzee wangu. Kufika njiani kwa mwanafunzi akanipigia, Ticha Muhammad vipi, unasemaje? Mbona umenipigia simu kwa namba ya Mazhuda? Nikatanabai, na mimi nilipiga namba ya Mazhuda, si mwizi lakini huyu. Nikajua ala, kumbe huyu mwizi. Sasa yule mtu anambia bwana wewe sikiliza. Niko bado zile pesa sijazipata kwingine. Kwa hiyo kanikopee nitakurejeshea. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo ikafika kuanzia saa 2 pale mpaka saa 5 tunasemea na huyo jamaa. Nikaenda zangu kwa wakala, nikamwambia bwana nimeibiwa kiasi fulani, vipi? Hebu nifanyie mpango. Kwenda kwa wakala, akaniambia ulipotuma tu nimetolewa. Kwa hiyo huzipati tena hizi, ndio zishatolewa.
Kutokana na matukio haya kuzidi siku hadi siku, viongozi wa shehia mbalimbali wamewataka wananchi wao kuwa makini sana na janga hili, kwani matapeli hawa wanakuja na mbinu mbalimbali.
Hili nalizungumzia ni suala baya sana la utapeli, kwa sababu kwanza hao wanakuja wakatutapeli wanatudhalilisha sisi wanyonge. Kwa maana hiyo Wasifanye hili suala kwa sababu sisi inakuwa ni wanyonge, lakini na unyonge wetu wakati mwingine unakuwa unasababishwa na sisi wanyonge. Unatazama na kuwa mbele huna mtu kule juu ambaye anafanya kazi, na ukitazama watoto sasa hivi vyeti vimo ndani, wana mavyeti wanafanyia magodoro wanalalia. Sasa endapo atatokezea mtu anakuambia lete kitu hichi, pesa kiasi fulani, mwanao atapata ajira, unaenda kukopa, unakwenda kunyang'anya ili na mwanao afanikiwe. Sasa wanakuzidisha unyonge, kwa maana wasitufanyie hadaa kama zile, wanazidi kutuumiza sisi wanyonge.
Kuhusu kutapeliwa, kila mtu, kwa sababu haichagui kuwa mwanamke wala mwanamume, na haichagui kuwa huyu alokuwa na kazi alokuwa hana kazi. Wakati mwingine kuna kina mama zetu ambao mtu wana michango yao ya kuwa kila kama kufanya kama siku ya kuweka kama jeka, mtu anakuwa kwa kila siku kama ya Alhamisi kwenda kupeleka kama shilingi 2000. Zile zile unaweza kwenda kutoa kibubuni mwa watu ukaenda ukapeleka, matokeo yenyewe inabidi yule ndio kushatapeliwa. Unajua sasa hivi kwanza masuala ya simu, aidha mtu anaweza kukupigia simu aliyokuwa kama ni namba ya mtu mgeni, na kama mtu kama namba ya mtu mgeni kunako simu inabadilika. Kwa maana ya kwanza ujiridhishe wewe mwenyewe huyu ni mtu gani, kwa sababu hata kama sisi masheha tulikuwa kunako masuala ya uongozi, tunapigiwa simu saa 24 kwa matukio yaliyofanyika. Kwa maana kati matukio yaliyofanyika unajiuliza huyu ananipigia simu nani? Lakini sasa kama mtu kakupigia tu kisha unampokea tu pale pale, lazima ujiulize huyu nani alonipigia simu. Kwa sababu sisi kama kwa sasa hivi saa 24 anakupigia mtu sheha, kuna jambo fulani, kwa maana itabidi sasa ujiulize huyu ananipigia simu, je, unakaa nyumba namba ngapi? Nakaa nyumba Shehia Taveta zoni C. Kwa maana sasa itabidi utajiuliza zoni C ni pahali fulani, ngoja nimuulize. Bwana, hapo pahali fulani utampigia mjumbe. Zoni C imepigiwa taarifa kuna tatizo fulani, atakupa taarifa, ngoja nisubiri kwanza. Baadaye utamjibu ule mwenyewe kwa sasa hivi nisubiri nakuja. Huwezi tu kama mtu akakupigia simu ukamjibu moja kwa moja tu.
Kutokana na utapeli huu kuzidi, Watanzania wote tujifunze kutokana na makosa wenzetu walioyafanya. Tusipende kuamini kila mmoja, kwani dunia imebadilika, matapeli ni wengi, kila kukicha wanabuni mbinu tofauti tofauti za kuibia watu, na wanyonge ndio wanaumizwa kila kukicha. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.